Aya, ni fresh.
Eh bwana, unaonaje ile game la leo?
Aisee, game la leo bana. Aisee, nahisi itakuwa ni kwere, itakuwa ni kwere sana ni kwa kweli.
Eh bwana, kwanza wewe mshabiki wa timu gani? Simba, Yanga?
Ah, sasa dadangu, hicho ni kipengele au sio? Si unajua mimi mwenyewe ni artisti. Sema leo nimekuja kama Simba.
Leo umekuja kama Simba, si ndio?
Aya, nimekuja kama Simba.
Kwa unaiongeleaje timu ya Simba? Maanake hii ni robo finali, alafu ukiangalia Al Ahly wanakuwa wanapambana sana katika robo finali. Isije ikawa kama mchezo uliopita. Wewe unaiongeleaje Simba?
Simba kama Simba au sio? Kwa mimi yani natoa tu hapo kwa Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa. Tunajua kwamba Al Ahly wenyewe ni timu kubwa, lakini vile vile kwamba wanajua kwamba Simba ni nani. Kwa hiyo hata kama wakija wenyewe wanajua jinsi gani kwamba da aisee, ile timu tunaenda kucheza nao ni timu ambayo ipo ngangali. Kwa hiyo wenyewe wanajua jinsi gani ya kuishi nao, lakini Simba kama Simba aisee iko imara sana, ni iko imara sana.
Kwa leo bwana artist, tunaiongelea Simba kwa upande wa kuamshaamsha magoli, maana naona washabiki wa Simba wana vibe kinoma noma na wapo wengi. Sasa safari hii wamekuja kujaje?
Ujaji wao Simba kama Simba, mimi nahisi wamekuja kwa ujio mzito, ujio wa kishindo, kwa sababu kama tunavyoona, kama ingekuwa kinyonge basi hata mashabiki wenyewe yani tungeona ile wananyongea, lakini kila shabiki nayemuona yuko happy, yani yuko happy.
Kwa leo wanapigwa ngapi leo Al Ahly leo?
Al Ahly bwana, mimi nasema mbili wanakula, ni wanakula mbili.
Za kibabe.
Tena za kibabe hasa, hata kama wakienda kwao kule, habari lazima isambae. Wataijua tu shughuli ya Simba kwa sababu wana historia nayo.
Eh bwana, tuko na artist hapa anatuambia kwamba Simba leo inaenda kupiga mbili, inaenda kumuua mtu mapema sana, inaenda kuwa sasa. Fuatilia Sadi TV online, utaenda kufuatilia habari. Game bado la moto linawaka moto na bado tunaendelea kupamba moto. Tupo na artist bwana hapa, tunataka tuchole chole kidogo, tunaelewa
Kama kawaida. Kama kawaida mimi mwenyewe nishajichora hapa kama unavyoona. Nimewakilisha hapa kimtindo.
unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Eh bwana, twenzetu tukaongelee na mashabiki wengine. Eh bwana bro, mambo vipi?
Shwari.
Tuambie inakuwaje kuhusu mchezo wa leo?
Cha kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Upande tunafurahia na kuna upande tuna huzuni. Cha kwanza kabisa, kama ulisikia ajali zimetokea, zile ajali mbili kwa mashabiki wenzetu, wanachama wenzetu kwamba wamepata ajali. Basi la kwanza wamepata majeruhi na lingine mtu mmoja amefariki. Cha kwanza tumuombee, wanasema kwamba sisi Waislamu tunasema wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi rajiun.
Kwa upande wa wenzetu wanasema kwamba
Bwana ametwaa,
Bwana ametoa, ametoa, ndo hivyo.
ametwaa na Bwana
Kwa hiyo si samahani kwa sababu kutokana sio upande wangu siwezi kuizungumzia. Na siku nyingine leo hii napewa mke hapa ndani. Yeah.
Unapewa mke kutoka Al Ahly au kutoka Simba wanakutunza mke?
Kwa upande kwa mwanachama mwenzetu, mshabiki mwenzetu.
Mwanachama mwenza. Kwa unakula jiko hapo.
Kwani mjui dada yetu Mziwanda alisema endapo Simba ikiingia nusu fainali hata ikutoka mimi atanikuta niko pale getini namsubiri, ndio atakuwa mimi mke wangu kwa ile dada yangu. Kwa hiyo tuna furaha hiyo na nakuhakikishia mechi ya leo kuna nini unajua nitaongea kwa watu watasema hao mashabiki vipi, wanachama wanachukulia tu kama masiala. Hii mechi leo Simba tunashinda goli 4.
Tunapasua.
Yaani tunapasua na unyama ni mwingi, ni goli 4. Na hii ndio mechi yetu ya kwanza tunaenda nusu fainali. Nilifuatilia rekodi, historia, Simba aliingia nusu fainali mwaka 74. Sijazaliwa. Mpaka leo tunaongea ni miaka 50. Kwa hiyo imepita ya.
Imepita kibao.
Kwa hiyo leo ni siku yangu ya kwanza kuiona Simba Sports Club inaingia nusu fainali leo hii siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tujae uwanjani kwa wingi. Sisi sio kwamba tunahamasishwa twendeni uwanjani, uwanja bure. Sisi hatutaki, sababu tunajua kwamba kwenye maisha yetu vitu vya bure vina madhara. Vitu vya bure vina madhara. Kwa hiyo sisi tunatumia pesa yetu, tunakuja uwanjani kuiangalia Simba Sports Club. Kwa hiyo unyama utakuwa unyama ni mwingi kwa hiyo siku ya leo. Kwa leo hata ukiniambia nikupangie kikosi, tuta haraka sana tutaweza kupata magoli, nitakupangia.
Hebu nipangie kikosi kwamba hapa ni kuja ni mshabiki wa Simba kindakindaki kidamdam.
Namba 1 Ayubu. Namba 2 Shomari Kapombe. 3 Shabalala.
Ndio.
Namba 4, namba 5 Shemalon pamoja na Inonga. Katikati Ngoma, Mzamiru Yassin.
Mbele namba 10. Nani pale 10 sababu zitacheza dabo. 10 na Saido na Chama. Mbele unanipangia Omari. Sawa. Huku pembeni nipangie Shemalon Kibu. Haraka sana hizo goli sababu utakuwa muda wote mbio.
Mbio mbio.
Kwa yani haraka sana hizo goli nne zitapatikana. Ila leo mama tunaichukua milioni 40.
Alaha leo anakufa kibabe leo.
Anakufa kibabe.
Hataki astaki.
Yani iwe jua, iwe mvua, sisi Simba tunaingia nusu fainali hapa. Mama Samia toka ameingia madarakani, huu ni mwaka wa 3.
Ndio.
Sawa eh? Hajawahi kuiona Simba inaingia nusu fainali. Sio shirikisho, ile ni ligi ya watoto, kila ubingwa. Hii ndio mara yake ya kwanza Mama Samia anakuja kuiona. Mama ataona, Mama Samia Suluhu Hassan atafurahia. Waziri atakuja kuona Simba Sports Club kwamba leo ni mara yake ya kwanza naona kwa kuingia nusu fainali hapa kwa Lupaso kwa Mkapa ni siku ya leo.
E bwana, mzee wangu nyama ni mwingi. Umeupiga mwingi, asante sana. Fuatilia, hii ni Sadi TV online.
Nashukuru.
Ciao.